Mapinduzi tutashiriki. Mapinduzi tutashiriki. Lazima tushiriki mapinduzi bwana.
Hayo mambo ya kinchi.
Mambo ya kinchi, mambo ya serikali. Na tuko vizuri na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutashiriki. Lakini pia ni nafasi pia hata kwa wachezaji wale ambao wapati playing time kufanya nini? Kucheza, kwa sababu si unajua hata Uingereza kuna hii inaitwa nini? Kombe gani inaitwa gari?
Carabao.
Carabao. Kwa hiyo Mapinduzi pia inajenga pia watu hawajamuona Semfuko siku nyingi sana, na Semfuko acheze. Kwa hiyo tutashiriki Mapinduzi, wala no doubt about it. Kwa hiyo kama buku kabisa hoteli Zanzibar tutashiriki. Umoja wa Vilabu no comment. No comment. Kuna vitu tunavifanya lakini no comment. Kwa sababu tunataka kujua huyu umoja wa vilabu jinsi ulivyoundwa, constitution yake na unafanyaje kazi, na kama ndio viongozi wenyewe wanabagaza vilabu, tunataka kujua. This is serious. This is very serious. Kwa hiyo no comment mpaka until further notice. Na nikiingia napata nini? Sio kama mnaelewa? Nikiingia napata nini? Kwa hiyo hatufanyi vitu kwa ushabiki, wala tuki kwa ushabiki. Na angalia kuna hata club za Egypt ziko pale hazijaingia. Tunaingia kwa ajili ya nini na tunapata nini?
Unajua kuna jambo ambalo labda ningependa kulizungumzia, naomba radhi mwenyekiti. Umoja huu kiini chake au chanzo chake, Simba walishiriki kwa 100% na wala sio jambo ambalo limezuka, ni jambo ambalo limekuwepo kwa muda mrefu. Na kama hamfahamu, Simba ndiyo klabu iliyoko nominated miongoni mwa vilabu vinane Afrika kushiriki African Football League. Na African Football League iliandaliwa na CAF kwa kushirikiana na FIFA ikiwa ni pilot ya mashindano ya vilabu vya dunia. Simba ndio walioshiriki na tulicheza hapa Uwanja wa Taifa, na hata inauguration yake ilifanyikia hapa, na ndiyo chanzo cha mashindano hayo ya vilabu yaliyofanyika Marekani. Na huo umoja ulianza kuzungumziwa hapa na kila kitu. Sasa inawezekana ikawa wenzetu wana ubunifu hata wa kuanzisha umoja wa vilabu wa Afrika na nini, kwa sababu wana akili nyingi, lakini ni kitu ambacho kilikuwepo. Walifuata sample ya European, I mean UEFA, wakasema na Afrika wanayo na Amerika wameanza na mabara mengine. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio lazima, kwa sababu kila mtu anao uhuru wa kujiamulia nini anachotaka. Tutaangalia kama alivyosema mwenyekiti, tukiona kwamba kuna benefits ambazo tunaweza kuzipata. Maana nilisikia waandishi wanasema, unajua baada ya kuingia mwenyekiti huyu ndo vilabu vimeanza kupewa fedha kwa ajili, vilabu vinapewa fedha za maandalizi ya mashindano ya kimataifa tangu mwaka 90. Si ndio mzee? Miaka yote wanatoa kile kinachopatikana kama royalty, wanagawa kwa vilabu vyote vilivyoshiriki, wala sio kwa sababu ya umoja, wala sio kwa sababu ya nini. Hizo fedha zinakuja tu. Ukishiriki mashindano ukaingia kwenye group stage unapewa fedha kiwango fulani, ukienda quarter final kiwango fulani, ukienda semi final. Imekuwepo hiyo miaka yote. Na ushiriki huu wa Watanzania kwenye hizo bodi za kimataifa wamekuwepo tangu kina Mzee Rage, kina Tandau, kina Tenga, sijui nani, wameshiriki kwenye kamati nyingi za FIFA, kamati nyingi za CAF, wala si jambo jipya wala limeanza leo. Limekuwepo miaka na miaka, lakini bahati nzuri sasa hivi ndio nini tunasema utandawazi na kujipigia sana pasi.
Haya, swali lingine. Unarudia.